Habari, karibuni darasani. Jamani, leo nimewaletea nywele nzuri sana. Hii nywele ni nzuri mno. Kama ni mgeni hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Lakini pia kitu kingine ni kwamba naomba nitangulize samahani kwa sababu wakati tunajaribu kuchukua video ya hii nywele bwana, ilitokea issue moja, material yakapotea na vitu vingine, lakini kwa bahati nzuri upande wa pembeni nywele hii ilibakia na ni kama hivi ambavyo tunasuka siku hii ya leo. Nitaomba kama mtaipenda basi kwa upande wa katikati, yani jinsi ya kupishanisha hizo nywele, kama kuna mtu ambaye atakuwa ameipenda hii nywele, naomba niandikie kwenye comment ili nijue ni wangapi, ili tuweze kuirudia hii nywele kwa faida ya watu wote. Lakini kama mtakuwa hamjaipenda, it's okay, tunaweza tukaendelea na nywele nyingine tu, tukaendelea kusoma kawaida. Upande wa pembeni tutasuka YEBOYEBO kawaida kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha kila siku. Tofauti ni kwamba leo tutatumia rasta ya Sensation Braids kutoka Darling Tanzania. Hii nywele iko tofauti kidogo na rasta ya kawaida kwa sababu yenyewe ni laini, yani ni laini, ni kama nywele original tu, kwa sababu unaweza ukaipasi, ukaiweka mawimbi na vitu vingine, okay? So kama utahitaji nywele hii inaitwa Sensation Braids, ni nzuri sana kwa mawimbi, na hakikisha unatumia rasta ambayo ni kutoka Darling Tanzania, kwa sababu ukitumia rasta ya tofauti hauwezi ukapata mawimbi ambayo kama sisi tutaenda kuyapata siku hii ya leo, okay? So kitu cha kufanya, kata mstari wako ambao utakuwa ni mwembamba, anza kwa kusuka nywele ambayo itakuwa ni kidogo tu, kisha utaongeza rasta. Unapoongeza rasta utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, kisha utaongeza tena rasta. Lakini kama nywele yako labda ni nene au kama nywele yako unaenda kuisuka ni nyembamba zaidi, na maana unaweza kuongeza ile mara ya kwanza, mara ya pili na ukaendelea kutembea mpaka pale ambapo unaenda kumalizia. Lakini it's better ukaongeza hata mara mbili, mara tatu ili nywele yako isiwe nyembamba mno. Okay? Upande wa nyuma nitakuonyesha ni nywele gani ambayo tutakwenda kusuka, lakini upande wa mbele ni YEBOYEBO. Pointi yangu ni ile ya mara ya kwanza jamani. Kama hapa juu mmepapenda, naomba kuona komenti zenu za kutosha. Either madam hii nywele tuisuke au madam hii nywele tusiisuke, whatever. Lakini mimi nahitaji kusikia kutoka kwenu kwa sababu nyinyi ndo, niseme nyinyi ndo wanafunzi wangu, nyinyi ndo mnajua mnahitaji nini. Kama kuna nywele nyingine ambayo unaitamani kuisuka na haujui, niandikie kwenye comment, tutakwenda kufundishana kwa uzuri zaidi. Kabla sijaenda mbali, nazidi kuwakumbusha jamani, karibuni sana katika chuo chetu, chuo cha urembo na ususi. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi. Kwa hiyo karibuni sana sana na muweze kutumia fursa hii ya urembo kwa ujumla. Chuo kinapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Huduma zetu na mafunzo yetu ambayo tunatoa ni ya uhakika. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa wale ambao wanatokea mikoani, hosteli zipo, lakini kukumbusha kwamba chuo kimesajiliwa. Kwa wale ambao utahitaji kusoma ili upate cheti, kozi zipo, tuna walimu wazuri waliobobea katika sekta hii ya urembo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wapenzi wetu. Okay, so mbali na hapo nazidi kuwasisitizia, hakikisha una subscribe. Naomba kuona komenti zenu ili nipate kujua wanafunzi wetu mnahitaji nini. Mimi niseme asante kwa wewe ambao uliotenga muda wako kuangalia video hii na endelea kujifunza nasi. Namba za simu ni kama ambazo unaziona kwenye screen, na kukumbusha kusubscribe na kukumbusha kuendelea kuacha comment yako. Niseme asante, tukutane kwenye video ambayo inafuata.